Kuja nacho kama ni pesa, kama ni umaarufu wa dunia, kama ni hali yoyote ambaye anaweza kuja nayo Baba na kuniwekea uzembe, Baba kutaka kuniwekea hali ya mazoea, Baba, mbinu za shetani Baba kwa maisha yangu ili nisikuabudu, ninazikataa zote Baba katika jina la Yesu.
Ambayo Bwana inaweza kuja inakuja vita, inakuja na mafashion, inakuja na vyote Baba ambayo haikufai Baba, kupitia Bwana na hata kufikiri kupitia Bwana na hata kumtumia msichana kwa maisha yangu, kupitia Bwana na hata kwa watoto wangu Bwana, vyote nimekataa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafunga kila milango Baba za kishetani, ukanipatia nguvu, ukanipatia ufunguo Baba wa kufunga miguuni Baba na kufunga hata hapa chini ya jua Baba, ninafunga Baba vyovyote vya kishetani Baba ya kunirudisha nyuma, ya kunifanya nikuwe na mazoea, ya kunifanya Baba nichukue kawaida kazi yako, na vyote ninavikataa Baba katika jina la Yesu.
Yesu umenielekeza yangu, Mungu ukanieleze, ukanielekeze, ukanipate Baba, Baba kuwa Bwana Baba kinyume na vyote kwa Yesu Baba, ukakuwa unanizungusha na Mungu onekana katika Baba Yesu nikataa Asante Bwana kwa kazi Yesu
Iwe ni pesa, iwe ni kazi, iwe ni mke, iwe ni watoto, iwe ni vitu vingine vya dunia hii Baba, ninavikataa katika jina la Yesu, ya kwamba havitanirudisha nyuma.
Baba, kwa vyote isije ikawa Baba nikatumia Asante Bwana, niwe Asante kwa utukufu wako, asante kwa kibali chako.
Nimesimama Baba katika pengo ili nikakuwakilishe vile unavyotaka. Nimeondoa vikwazo na vizuizi vyovyote Baba, wawe ni maaskari hawatanizuia, iwe ni jeshi haitanizuia, wawe ni watawala na wakuu wa hii dunia Baba hawatanizuia, iwe ni vikundi ya Freemason, Illuminati Baba havitanizuia Baba, yawe ni majini na mapepo ambayo yametumwa kurandaranda dunia mzima Baba, hayana nguvu
Onekana na ukatende pengine ndani mwangu, mapenzi yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Asante
Uweponi mwako,
Baba na kunizuia Baba kwa ajili ya kazi yako Baba, iwe ni mitego Baba na kila aina yote ya milipuko za kishetani Baba, hazina nguvu ya kunizuia kwa upendo wako.
uweponi mwako, nataka niwe uweponi mwako,
Wewe ni Mungu unatosha. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
uweponi mwako, uweponi mwako.
Poni uweponi mwako nataka niwe uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako nataka niwe uweponi mwako,
Oh, uweponi mwako, uweponi mwako,
uweponi mwako, uweponi mwako nataka niwe uweponi mwako,
karibu nawe, karibu nawe, nataka niwe karibu nawe, karibu nawe,
karibu nawe, karibu nawe, ninataka niwe karibu nawe,
karibu na Yesu,
karibu nawe,
Hizi watoto ambayo wako wanawatumika sana, hata mahali penye ambayo naishi tuko na jamaa alikuwa amechukua mtoto wa mtu, ameenda kumfanyia vile ambayo anataka. Mtoto wa miaka kama 13 hivi, amemtoa sehemu zake za siri, amemtoa ulimi, akampata huyo jamaa, amemtoa hivyo kwa ajili ya mambo ya kishetani. Kwa hivyo na hata sie peke yake, siku hizi watoto wanapotea sana, na kwa hivyo tuombee watoto wakiwa shule na hata wenye ambayo tuko nao pia, Mungu aweze kuwalinda wenyewe kila pale wanapokuwa.
Yesu, tunasema ni asante kwa sababu ya watoto.
Watoto ambao uliwaachilia kama baraka, nasi tunaweka mikononi mwako, tumekataa nguvu zote na mitego yote ya kishetani, yote ambayo milango shetani amebomoa ya kunesa watoto.
Umetupatia watoto kama baraka, na watoto hao ukasema ya kwamba Baba umewateua kuwaleta kwa hii dunia Baba kwa sababu ya kuwafundisha. Nguvu za Freemason na Illuminati kwa watoto zote ninakataa kwa jina la Yesu.
Baba, ulimwengu zote Baba, tunafungia viungo vya watoto kufanya biashara zao na kuwatumika.
Baba, ninafunga milango za madirisha na madirisha yote ya shetani kwa watoto wadogo Baba, kuwataka kuwanyakua na kuwatumia kwa mambo ya shetani.
Baba, watoto wanapotea kiholela, watoto wamenyakuliwa sehemu za siri kutumika kwa madhabahu ya kishetani.
Wote ambao wametekwa Baba na shetani wakafanya hiyo kazi, ninafunga milango zao, ninaharibu kila nguvu wamepewa, ninabomoa na mamlaka na maagano ambao shetani amewapatia Baba kutafuta watoto.
Nakataa vunja, nabomoa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa wamezivunja zote, maroho zote zimesimama katika majengo ya shule, majengo ya nyumbani, majengo ya college, yote tunavunja, iwe ni kupitia kwa wazazi, iwe ni kupitia kwa walimu.
Baba, ninaharibu mawazo yote wamewekewa na shetani Baba, ikapata simama. Baba, ninawarushia damu yako sasa, ikawachoma, ikaondoe katika Freemason, ikaondoe katika Illuminati, ikaondoe majini waliowekewa ndani, naondoa majini, mapepo yote wamewekewa ndani hao watu Baba na shetani, Baba, yote ninachoma kwa jina na kwa damu ya Yesu, ya kwamba hayana nguvu.
Baba, tunakataa ngome na maroho zao ya minyago yao, tunakoroga, tunasambaratisha katika jina la Yesu. Mikononi mwako tunawafunika kwa damu yako, malaika wako wakawalinde, wakawasimamishe, ukawazingire katika jina la Yesu Kristo.
Shetani, wewe ni mbwa, wewe ni mpepo, wewe ni nyoka, wewe ni mjinga, hauna nguvu yoyote Baba.
Maana unalo kusudi na sababu ya kuwaumba hawa watoto na wacha mapenzi yao ikatimia ndani mwao.
Na wale ambao umeteua, wale ambao umewafunga Baba na vitisho, Baba na maagano, ninawafungua sasa Baba, waliofungwa na shetani nawafungua kwa jina la Yesu, nawafungua kwa damu ya Yesu.
Shetani na njia zake za kuiba, kuharibu na kuangamiza, haswa maombi hazitasimama kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Wote ambao wamenaswa, wameshikwa na shetani, hawana nguvu Baba.
Navunja katika jina la Yesu Kristo maejenti wote wa kishetani konde zote na pembe yote dunia mzima, mipango yao na ile njao na kuroga nasambaratisha katika jina la Yesu.
Ninajua kwamba watoto Baba na wazee na vijana na kila mmoja dunia mzima na mzingira na Roho Mtakatifu na mzingira na damu yako na jina lako, malaika wako wakamtawala wakamukinge Baba katika nguvu za kishetani.
Baba, tawala, tamalaki, achilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Tawala, maangamizo yote, achilia kwako, achilia ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo yote imeshindwa katika jina la Yesu. Kwako Yesu tumeomba na tumeamini. Kipindi cha kusifu Yesu.